Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Wema Isaac Sepetu. Ameweza kutoa malalamiko yake kwa watu ambao kila siku wamekuwa ni watu ambao wanamwataki. Yaani manake ni mtu ambaye akifanya kitu fulani Wema Sepetu kaishiwa, akifanya hivi Wema Sepetu amesha hana issue tena sasa hivi sokoni, watu sasa hivi hawamtambui na watu hawamfuatilii. Asemefikia point akasema kwamba jamani, mimi nimechoka, mbona kila siku ni nyie tu mimi ndo mnaniandama, mimi nimewakosea nini? Unajua zile akienda klabu anaonekana labda hana issue, ameshakuwa mtu cheap sana. Akienda juzi alionekana akiwa ufukweni mwa bahari kule na barizi vitu kama vile, lakini watu wakaja kumwataki na kusema kwamba he, wenzako wanaenda Dubai, wewe unaenda Coco Beach, unajua zile. Kwa kila mtu anakuwa anamchukulia kama vile Wema Sepetu ni mtu ambaye kaishiwa. Tunakumbuka kipindi cha nyuma alianza kuwa anatangaza matangazo ya waganga, lakini pia watu wakamwataki na kusema kwamba Wema Sepetu kaishiwa, Wema Sepetu kaishiwa, hadi ameanza kutangaza matangazo ya waganga. Kina Aristote pia tuweza kuona wanaandika wasema kwamba sasa hivi Tanzania mtu ambaye anaweza akasimama akasema kwamba mwanamke mwenye pesa ni Irene Uwoya pamoja na Hamisa Mobetto, lakini Wema Sepetu kaishiwa kwa sababu alikuwa anatangaza matangazo ya waganga, japokuwa kipindi alikuwa ametoa ofa kwa mashabiki zake tu kama vile. Sasa Wema Sepetu kile kitu kinakuwa kinamkera watu ambao wanakuwa wanamwataki, wanamwandama, anasema kwa nini mimi tu peke yangu ndio mnaniandama hivi? Nikifanya hiki mnanitukana, nikifanya hiki nikikaa kimya the same mnanitukana. Kwa hiyo mimi nifanye nini ili muweze kwa mfurahi nyie mnachokitaka? Amekuja kuandika na kusema kwamba amesema kwamba ameposti video akiwa na rafiki yake akiwa anatumia moja baridi moja moto, na kuja kusema kwamba ifike muda tupeane break. Tena tupeane break haswa jamani, niacheni na mimi nipumue jamani, niacheni niwe mimi. Akasema kwamba hiki ni kitu nimekuwa nikisema kila siku na nitaendelea kukisema, nakaa kimya, ila sasa naona ni too much. Akaendelea kusema kwamba jamani, niacheni, Mungu wangu, kwani nimewahi kuwakosea nini jamani nyie? Kila siku kutwa kucha niko midomoni mwenu, nimewakosea nini? Anasema kwamba I can't, kwamba siwezi nikafurahia mimi mwenyewe jamani, eti kisa nyie mtaniongea. Sasa nifanye kitu gani muweze kufurahi? Mbona nakaaga kimya sometime na kuna muda naamua kuwa mpore nisifanye chochote, ila kutwa mnaniandama. Jamani, niacheni niwe na mimi na amani, sio kila siku mnaniattack. Nikifanya hivi oh, kaishiwa, nikifanya vile mara hana pesa. Jamani, kwani nimewakosea nini? Akasema as if nikitoka nawaomba hela, kwani nikitoka kwenda kunywa pombe ninaombaga pesa nyie? Hemu acheni hizo, kila siku niandama, hemu fanyeni na nyie maisha yenu. Asema what's wrong with you guys? Akasema kwamba so mnadhani mkiongea ndo itanisaidia mimi? Mnaniandama sana bwana, nimechoka. Asema kwamba Mungu, nimechoka kiukweli, niacheni, niacheni, niacheni. Labda mlikuwa mnatakaje kimfano, maana kila siku mnaniandama sana. By the way, ujumbe ni mrefu sana, lakini anaendelea kusema kwamba amechoka jamani, muache. Hata kama akienda kunywa pombe hajawahi kuomba pesa ni watu wa Instagram. Akienda sehemu yoyote, labda sehemu ya kupumzika, hajawahi kuambia jamani, naombeni mchango wenu, nataka nikapumzike sehemu fulani. Ni pesa yake, ni maisha yake. Kuna kipindi anakuambia kwamba kuna kipindi nilikaa kimya, watu mkaanza kusema kwamba Wema kaenda wapi jamani, Wema kaenda wapi? Aliporudi tena ndo watu mkawa mnamwataki vitu kama vile. Kwa amefikia point anasema kwamba nimechoka jamani, Mungu naombeni mniache na maisha haya. Mpaka nafikia point anasema kwamba ajitoe tu mitandaoni, maana imekuwa ni kero. Wema Sepetu anaendelea kusema kwamba mnaniandama sana bwana, nimechoka. Anasema kwamba nisitoke nikae ndani. Anasema kwamba niacheni, niacheni jamani, labda mlikuwa mnatakaje nisitoke nikae ndani nife na mawazo, msinipangie maisha tafadhali. Kila mtu aishi atakavyo, sababu hakuna anayenijua. So please anzeni kuandama na watu wengine jamani, kwangu imetosha. Au hata sema kwamba hata kujipunguza kwenye mambo ya mitandao haitoshi, najipunguza sababu staki. I want to live my life, nataka niishi maisha yangu mwenyewe na sio kwa mnanifuatilia kila siku, mara Wema kafanya hiki, mara Wema kaishiwa, naombeni mniache. Nasema as if nikitoka huwa navua nguo na kukaa uchi. Mnawazimu nyie kiukweli. Yaani isingekuwa Wema app na hii account ya Insta, ningeshakuwa deactive, ninge activate zamani sana, angejitoa manake Maana naona inakuwa ni too much. Anasema kwamba nyie mngependa kila saa kuwa attacked jamani, hivi nani anayependa kila muda akiwa anatukanwa? Hicho kitu sio kizuri, nimechoka jamani, naombeni mniache. Sasa basi, mnaosema yanaingia sikio la kulia yanatokea la kushoto. Na as you know, sijali wala nini, ila inafikia point nahitaji kusema I will say, acheni ushamba, alafu mwache kumwongelea dada yangu na baba yake, maana hapo ni kwangu, naenda kama naingia living room. Msinifanye mkanikasirisha mkaniudhi jamani. Anasema ka jamani, utasema nimeiba kila siku Wema, kila siku Wema. Kupangiana maisha ndo kitu sitaki jamani. Kwenda sehemu yoyote ni maamuzi yangu mimi, niacheni na maisha yangu. Nasema kwa nini lakini Insta kila siku mimi tu? Na hivi kwani ni lazima kuwa Insta? Anasema kwamba sasa imefikia pointi nimechoka. Jamani niacheni niwe mimi. Wema akasema kwamba hivi mimi ningekuwa ni wa kujichetua na kufanya mambo ya aibu ingekuwaje? Au ndo mnanionaga kama baraza la kusakamwa tu kila siku, mnarushia maneno mimi? Jamani, anasema sitaki, sitaki ebo. Afu akafungia comments, maanake hataki hata comment zenu, mwanze kumwataki na kuongea mara hivi mara kile. Lakini anachokiongea Wema Sepetu amechoka watu kwa mnamwataki. Akionekana yupo klabu usiku mnasema kwamba Wema kaishiwa, anakuwa si ameenda mara kudanga usiku anatafuta wanaume. Akionekana yupo beach mnasema kwamba hana pesa kwenda Dubai kama watu wengine. Wenye pesa ni akina Irene Uwoya wanakula bata Dubai mara Zanzibar, yeye yupo asili tu nyumbani. Kwa hiyo hiyo point inafikia point anachoka. Na maana anasema kwamba hivi Insta ni kitu gani? Insta imeshakuwa nini jamani? Kwa hiyo Insta sasa hivi inakuwa ni sehemu ambayo inakuwa na attack sana watu, inakuwa inashambulia sana watu. Kwa hiyo amefika point amechoka jamani, muache huru, muache na yeye afanye mambo yake. Kwa nini mnamfanyia hivyo? Lakini inakuwa sio vizuri. By the way, hata mimi naweza kusema kwamba Wema Sepetu anakuwa anamwattack sana kwa sababu huenda kwa sababu ya jina lake. Ni mtu ambaye ashatengeneza jina toka zamani, na nikiangalia Tanzania hapa ni mtu ambaye ana followers wengi kwa wanawake. Ni mtu ambaye kwa hiyo akionekana kapita njia fulani ambayo sio sahihi, anahisi kama vile kaishiwa. Akionekana yuko sehemu fulani, Wema Sepetu hana kitu, mara Wema Sepetu hana nyumba, hana pa kuishi. Kwa ile maneno sometimes anakuwa anamkera sana. Anasema kwa nini mnanifuatilia tu mimi na hamwafuatilii watu wengine? Kwa hiyo ifikie point mniache mimi na maisha yangu, kila mtu ana maisha yake. Mimi mbona siwaingilii kwenye maisha yenu, na waacha kama mlivyo. Huu ulikuwa ni ujumbe wa mwanadada Wema Isaac Sepetu kwenda kwa mashabiki zake ambao au mashabiki na haters ambao wanakuwa wanamwataki kwamba kaishiwa, hana nyimbo tena, si hana pesa, vitu kama vile. Kwa anasema kwamba ifike point jamani, kila mtu aishi maisha yake, naombeni mniache kabisa. Uona maoni gani? Weka mtako sasa nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.